Radio yewe, Radio Kaya ni radio yewe, kitovu cha umwenga wa pwani ho, kitovu cha umwenga wa pwani he. Radio Kaya ni radio yewe, Radio Kaya ni radio yewe, kitovu cha umwenga wa pwani he, kitovu cha umwenga wa pwani ho, Radio Kaya ho, Radio Kaya he.
Muliko la Kaya linaletwa kwako na KCB Lipa Karo. Lipia karo ya shule ya mtoto wako kwa urahisi kupitia KCB app, KCB Bank Agent au Paybill, na kama mzazi hautokuwa na wasiwasi wa kupoteza risiti tena.
Muliko la Kaya, kwa habari kemkem unazozihitaji.
Tunahangaika na ajira ziko, na tukiwa kule mitaani, watu wakiwa waizi, watu wakiwa wahalifu, watu wakiwa wanakaba watu, kunakuwa na shoot to kill. Kwa nini wakati kazi ziko na sisi tunadhulumika?
Hakuna sababu yoyote kwamba tutaacha mhalifu akisema kwamba ako Kwale, kwa hivyo askari wetu walikuwa na wezi shika. Askari wamepewa ruhusa ya kuhakikisha watafata yeyote anayeleta kutokuweko kwa usalama, atafatwa mpaka penye ataingia.
Nchi ina uzito zaidi kuliko wao. Viongozi wetu wasiwache watu kugawanyika. Kugawanyika kwa umma ndiko kuleta vita.
Muliko la Kaya.
Mwavuri wa vilongozi anaache ntsini udzahenzekeza kurindwa kwa anaache kumbulana na dhuluma za kijinsia. Nafasi ya kamishina wa KRA idzaipwka wazi ili kudzazwa ni Maruhuma Mavoyo. Tandaza dzaungana kusuluhisha matatizo ga apwani. Kuna utu na karibu kwenye Muliko Reu ra Kaya kwa lugha kimidzi chenda ridzirothimira awamu ya saa 10 ya mtserero wa dzuwa. Mino naifwa Beatrice Dama wa Kahindi. Mipango ya kudzaza nafasi ya kamishina mubomu wa ofisi ya kukusanya ushuru ntsini KRA idzaandza kuno tayari ahehizi atsano makindikishwa ili kuhenderwa masumuriro. Atsano ao ni James Mburu, Julius Mwatu, Richard Ndung'o, Andrew.
Habari mohomoho uzihendzazo.
Gavana wa kaunti ya Kilifi, Amason Jeffah Kingi, vivi adzaika wazi kukala kiasi cha shilingi bilioni 2.7 zirizotengerwa serikali ya kaunti ya Kilifi ni Benki ya Dunia mudzi wa kitalii wa Malindi. Gavana Kingi adzamba mudzi wa kitalii wa Malindi udzangamiza heshima ye kumbulana na barabara mbii, hali ambayo idzatsangira habomu kunongeka kwa sekta iyo. Gavana Kingi adzamba kukala vivi karibuni andahenda kikao na ahusika osi a sekta ya utalii kwenye kaunti iyo, ili mradi uryahu wa ujenzi wa barabara ya kivikara hamwenga na kutengeza mataa gosi ga barabarani ndani ya mudzi uwo kuandza mara mwenga. Baadhi ya barabara ambazo Kingi adzamba zindajengwa ni hamwenga na iryahu ya lalo ra bustani ya
Pwani si matatizo ya chama. Kuwa na chama kimoja pwani haitasuluhisha lolote, na ikiwa ni vyama vya ambavyo asili yake Asili, Shirikisho, CCU, RC na vinginevyo viko. Kwa mtazamo wangu mimi ni katika wale ambao wanasema viongozi wa pwani hawana haja na chama. Ni sisi wenyewe tuamue kama viongozi, tuangalie matatizo ya pwani kwa pamoja. Ikiwa ni swala la ardhi, viongozi wote wawe na msimamo mmoja. Ikiwa ni swala la bandari, viongozi wote wawe na msimamo mmoja. Ikiwa ni swala la uwekezaji na madini, wote wawe na msimamo mmoja.
Wakathi nau adzamala enyedzi a pwani kutsakubali kugazha kwenye
Muda wa wiki 2 tumekuwa na mvua ya kutosha, tunasihi wakulima watumie hii nafasi kutayarisha mashamba yao. Kwa wale ambao hawako wametayarisha, wale mashamba ilikuwa tayari, watumie nafasi hii kupanda chakula, wasichelewe, lakini watumie muda ambao upo ili kupanda chakula ya kutosha. Shida ya maji imepungua kwa sababu water pans.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
K'ondo kali inahokoha kahi ya enyedzi a lalo ra Kadzuhoni kuko Gongoni, kaunti ya Kilifi, na tajiri mwenga ambaye kukala nde mwenye halisi wa kihandi cha munda cha eka 6 ambacho anyedzi kiasi cha 3,000 manaishi. Enyedzi manamba tajiri iye adzahokera lagizo ra mahakama ra kumala enyedzi ao kutsama munda uwo ndani ya siku 45, jambo mambaro ni kwenderwa kinyume kwa haki za kwao. Akisumurirana na habari, mwakilishi wa wadi ya Gongoni kwenye kaunti iyo Albert Kiraga adzamba lagizo Riro ra mahakama rinadza baada ya tajiri iye kwamba ana hatimiliki ya munda uwo ambayo waipata kwa ngira zisizovirya.
Pale Kadzuhoni, Gongoni Ward, koti ilipeana a 45 day ultimatum kwa wale wananchi pale wahame, pale Kadzuhoni wahame. And we are talking of thousands and thousands of residents of Kadzuhoni village with a school called Kadzuhoni Primary School with a population of 885 pupils. Sasa wanasema ati koti imerule sasa, ile shule ipeanwe ardhi pale ekari 6, wale wananchi watoke. So tunajiuliza, wananchi wakitoka, ile shule nani ambaye ataenda pale akasome?
Kiraga hata vizho adzaulaumu upande wa mahakama kuthurira lagizo riro bila kuzingatia sheria hamwenga na hali ya enyedzi a lalo riro.
Kwa nini koti haingeangalia mambo kama haya? Wazazi wakienda, hii shule nani ambaye atasoma pale? Watoto, elimu ya watoto itakuwa disrupted. Kwa hivyo these are the issues ambazo tuko nazo, na ule bwana amepeana title deed, amekuja na title deed pale ya since 1966, 3 years after independent. Sasa unashindwa haya mambo haya, and those are what you call historical injustice ambazo zinafanyika.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Mwavuri wa vilongozi anaache mumu ntsini umanyikanao here Embrace Kenya udzimala serikali kuhakikisha inarilola neno ra dhuluma kuhusiana na anaache na walagi ambao dzakala ukishuhudiwa mara kwa mara. Makilongozwa ni mbunge wa Likoni Bi Mishi Mboko, vilongozi ao madzamba idzafikira vivi upande wa mahakama hamwenga na vitengo zha kiusalama k'avihala hatua kali za kisheria kwa ahusika. Bi Mboko adzahenzekeza neno riro kuhalirwa kwa uziho ili tabia ya anaache.